Simba kwa muda mara baada ya Fadlu Davids kuamua kuhamia sehemu nyingine.
Ya, kwanza ni taarifa walioitoa ni kwamba ni kocha ambaye anaenda kusimamia mechi moja tu, kwa maana mechi ya weekend ambayo wanaenda kurudiana dhidi ya Gaborone, na nadhani uamuzi huu umefanyika baada ya kuona kwamba aliyetakiwa kusimama kwenye touchline kwa maana ya kocha msaidizi Suleiman Matola alipata red card. Kwa hiyo hauwezi kwenda kwenye mechi bila kuwa na head coach. Kwa hiyo wameenda kuiomba TFF kuwapatia kocha kwa muda, kitu ambacho kinawezekana pia. Anzia anaenda kusimama kwenye touchline. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kuelezea zaidi kuhusiana na hayo maamuzi kwa sababu ni kocha ambaye anaenda kusimama kwenye mechi chache tu kwa muda tu mfupi, lakini huku wanaendelea kumtafuta kocha mwingine ambaye wanaamini.
Kwa muda, kwa muda. Kwa muda maanake inaweza kuwa ni mechi moja, mechi mbili na sio mechi moja pekee.
Yeah. Kwa hiyo ngoja tuangalie na nikwambie, unajua Hemed Morocco sio kwamba anaenda kubadilisha kitu, yaani ni siku mbili au siku tatu au wiki ambazo anaenda kusimama, na kwa taarifa za ndani ni kwamba kuna CV za makocha wengi ambao wametuma maombi na wako bado wanapitia. Kwa hiyo huyu ni kocha kwanza timu ya taifa na kwa maana ya Hemed Morocco. So atakuwepo kwenye touchline kwa muda mfupi. Angekuwa ni kocha ambaye anaenda kusimama kwa muda mrefu au wamemchukua kwa mkataba wa muda mfupi, ningeanza kujadili zaidi, lakini kwa muda mfupi naona ni option sahihi kwa kutokana na mazingira jinsi yalivyo.
Mapokeo ya watu wewe nadhani umeyaona, kwa sababu tunafahamu hata kwenye timu ya taifa alikuwa anazungumza sana Morocco hana mawasiliano mazuri na baadhi ya wachezaji ikiwemo Kibu Dennis. Nao anakwenda kumsimamia Kibu Dennis hata kama ni kwenye mechi moja, mechi mbili. Hii inakupa taswira gani?
Unajua kuna maoni afu kuna uhalisia. Na unapokuwa kocha, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba kuna ile kitu inaitwa man management, kwa maana ya kuwa control wachezaji wote ambao wako nao kwenye dressing room, anzeni kuwatuma kwenda kufanya kitu ambacho kiko bora uwanjani. Ninachotaka kuamini kwa kipindi hichi kifupi ambacho yeye atakuwepo pale kama caretaker, atakuwa na mahusiano mazuri pia na wachezaji, kwa sababu unajua Simba sasa hivi inatengenezwa, bado haijajipata moja kwa moja. Kwa hiyo hata kocha ambaye anaenda anatakiwa kuhakikisha kwamba anakuwa na good communication na wachezaji waliopo ili kuweza kuisaidia timu.
Sahihi. Na unadhani Fadlu pia alipaswa kuondoka wakati gani? Kwa sababu wengi wanazungumza, wengine ni sahihi, wengine si sahihi. Basi ni wakati gani maalum ambako unadhani Fadlu alipaswa kuondoka?
Wote wako sawa. Wanaosema kwamba ni sahihi ni kweli, kwa sababu kocha anaweza kaondoka muda wote. Hakuna wakati maalum ambao kocha anaweza kaondoka, si ndio? Lakini tunaangalia kocha ameondoka katika mazingira gani, unaelewa? Simba bado hawajajipata. Simba bado wanajenga timu. Na ukiangalia msimu uliopita Fadlu ndio ulikuwa msimu wake wa kwanza akiwa na timu, na tuliona aliwafikisha finali ya CAF Confederation, lakini pia alimaliza nafasi ya pili kwenye ligi. Baada ya hapo kocha alizungumza kwamba anahitaji wachezaji wake wapya, na Simba ilienda kuachana na takriban wachezaji 17, si ndio? Yeye Fadlu Davids alipewa mamlaka kwenda kusajili wachezaji ambao wanafanyaje, anaamini yeye atajenga kikosi ambacho kiko imara na cha ushindani zaidi. Kwa hiyo kama walimwamini na alienda pre-season kocha, then tulikuja kuiangalia timu ambayo ametoka nayo kwenye pre-season, kwenye mechi ambayo walicheza kwa maana ya Simba Day, lakini pia kwenye mechi ambayo walicheza dhidi ya Yanga kwenye ngao ya jamii, tuliona kwamba Simba bado ule muunganiko, chemistry ya wachezaji bado haijafanyaje, haijajipata. Kwa hiyo kocha kama huyu ambaye ndo amehusika kwa asilimia kubwa kwenye kusajili wachezaji, ameenda na pre-season and then anaondoka mwanzo wa msimu, timu bado haijajipata, unaenda kumleta kocha mwingine, si ndio? Huyo kocha mwingine ambaye anakuja, kuna kazi mbili anatakiwa kufanya. Kwanza anatakiwa kuyasoma mazingira ya ligi ambayo anaenda kufundisha, kwa maana kuwasoma opponent ambao anaenda kucompete nao, lakini pia ana kazi ya kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa imara. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa walimu wanapofika kwenye timu wanatofautiana falsafa. Unanielewa? Yaani kuna namna kocha anaamini, na ndio maana unaweza kukuta mchezaji huyu anaweza kawa anapata nafasi chini ya kocha huyu, akaja kocha mwingine akashindwa kupata nafasi. Sasa kwamba hachezi vizuri, lakini kocha huyu haamini kwamba yule mchezaji anaweza kufanyaje, anaweza kafiti. Kwa hiyo wakati ambao kocha mpya atakuja kwa ajili ya kutengeneza adaptation, ndio wakati ambao Simba itakuwa inapitia nini? Struggling. Maana yake kuachana na huyu kocha moja kwa moja kwamba wao wamejirudisha nyuma kwenye mbio za nini? Za ubingwa. Unanielewa? Kwa sababu huyo kocha anayekuja lazima awe na hiyo adaptation. Lakini turudi Teddy tuangalie kwa nini Fadlu Davids ameondoka. Yaani kocha ameenda pre-season, kocha alielezea kwamba anahitaji management impe ushirikiano kwenye kusajili wachezaji, kapewa karibia kila kitu, hajapewa kila kitu lakini karibia kila kitu.
Kapewa wachezaji anaowataka.
Leo hii from nowhere anatakaje kuondoka? Sasa viongozi hawezi kuja hapa mbele kuja kuambia kwamba kuna shida gani huko ndani, si ndio? Kwa sababu viongozi wote kwenye taasisi kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wana maintain peace kwa ajili ya kutoa ile taharuki. Mfano kuna shabiki wa Simba sasa hivi na mwanachama anahoji kwa nini kocha kaondoka kwenye mazingira kama haya, si ndio? Ukimfuata Fadlu Davids atakwambia kwa nini anaondoka. Simba ndani kwenye uongozi kuna kitu hakipo sawa.
Na hiko ndo kimepelekea kocha afanyaje, aondoke. Lakini viongozi hawezi kuja kukwambia, yani asikuaminishe mtu yote Tedi kwamba hili jambo ni jambo la kawaida kwamba kocha kaondoka kafanya kila kitu and then kocha anakuja kuondoka. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa Simba na hawezi kuja hapa kuadmit, unanielewa? Yani hawezi kuja kukwambia hapa kwamba okay, jambo ni baya, tupo kwenye kipindi kigumu, unanielewa? Wanatengeneza taharuki kwa timu, lakini kwa hii situation waliokuwa nayo timu haijajipata. Unajua kocha anaweza kaondoka kwenye mazingira yote, lakini timu inatakiwa iwe iko stable. Yaani kwamba anaweza akaja kocha wakati wote akatumia mbinu chache tu and then wachezaji wakampa kilichokuwa bora. Lakini Simba haijajipata, bado inajitafuta. Mnabadilisha kocha mwanzo wa msimu, kocha anayekuja hawezi kufanya kitu chochote kwa haraka zaidi. Hiyo timu inaenda kupitia struggle ya adaptation ya kocha mpya.
Kwa hiyo kwa namna hiyo ni bora viongozi waendelee kusajili basi kuliko kuachia makocha.
Wabadilike. Yaani unajua kocha ndo mtu ambaye anafanya kazi na wachezaji. Sawa eh? Wakati mwingine kocha anaweza akasuggest kwamba anamtaka mchezaji wa namna gani, si ndio?
Ndio.
Kinachofanyika kutokana na uchumi uliopo na mazingira yaliyopo, wanaweza wasiende kumchukua mchezaji yule ambaye wewe umemtaka, lakini wakaenda kumchukua mchezaji ambaye anafanana na yule kutokana na bajeti iliyopo.
Ndio.
Cha msingi ni viongozi wanyooke, yani kila mtu afanye kazi yake. Hawa viongozi kwenye hizi timu wana hiyo kawaida kupigishana shoti, yani kunakuwa na makundi, kitu ambacho kinaharibu mpira wakati mwingine, kinavuruga amani ya klabu.
Ndio.
Fadlu Davids ukimfuata sasa hivi ukamuuliza, atakwambia matatizo mengi yaliyopo kwenye timu. Mimi nimewahi kuzungumza na baadhi ya watu wa karibu wa Fadlu Davids, akaniambia kuna changamoto nyingi, kuna ahadi aliahidiwa hazijatimizwa, lakini pia kuna watu wanatengeneza mazingira ya kuonekana kwamba kocha alikuwa hataki kusafiri na timu kwenda Botswana, alikuwa hataki kusimama kwenye touchline, lakini deep down huyo mtu alikuwa anataka hivyo vitu, but kuna vitu wameshindwa kukubaliana na watu mle mle Simba. Kuna viongozi walikuwa hamtaki Fadlu Davids na kuna watu walikuwa wanamtaka. Nini kifanyike? Tukifanya maamuzi ya haraka, maana yake tutawashangaza nani? Mashabiki na wanachama. Unanielewa?
Ndio.
Unajua ilikuwa ni ngumu kuja kwamba tunamtimua Fadlu Davids wakati msimu uliopita katufikisha kwenye CAF Confederation finali na timu tumeiona namna ambavyo alipambana kuitengeneza. You see? Kwa hiyo tuangalie ni wapi ataenda kuangukia, wapi atafanya mistake ili tuje tuwaaminishe watu kwamba kocha anafanya vibaya.
Ndio.
Umeona namna ambavyo walimuondoa Gamondi msimu uliopita Yanga.
Ndio. Yanga
Kwani unafikiri kwamba Gamondi alikuwa anafundisha vibaya? Sijui unanielewa? Alikuwa anafanya vizuri, lakini tumtafutie engo tu.
aondoke.
Yani tunamtafutia, yani unajua hizi timu mbili yani tunakutafuta kwa sababu gani?
Tunakutafutia sababu wiki ijao
Yani kocha anaweza kawa anafanya kazi nzuri uwanjani, si ndio? Lakini haelewani na management. Okay, tunawaambiaje mashabiki?
huyu tunamuondoaje?
Kwa hiyo wanakutafutia tu, ukijaa kwenye 18 wanakuja na sababu ambayo mashabiki na wanachama wanaielewa and then boom, wanakutimua.
Bwana, mimi nikushukuru Ashraf.
Asante.
Asante sana. Wewe ni